Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi kama kawaida na waletea masomo mazuri na elimu nyingi kupitia kurasa wangu huu wa YouTube. Basi kama mgeni subscribe hapo au like, basi share na wenzako waweze kupata manufaa au faida hizi ninazozitoa hapa mtandaoni. Basi mimi wanawaleteni faida, sileti matangazo, naleta masuala mbalimbali kuwafundisheni namna gani mnaweza mkajitibu au mkajishughulikia popote pale mlipo. Pia matatizo yakikuwa magumu bali ukashindwa kujishughulikia, basi pia unaweza ukaniona au ukafika ofisini kwangu kwa msaada wowote au kwa shida yoyote na kusumbua, labda umehangaika kuna kule lakini hujaweza kupata nusura, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia pia ukaja kwangu, basi Mwenyezi Mungu pia akaweza kukuponyesha na ukarudi katika hali yako vizuri na ukaendelea na masuala yako ya kikazi na mambo yako kiujumla. Basi faida hizi nazileta kuwafundisheni kwa sababu nina elimu nyingi na mimi naona elimu hii basi Mwenyezi Mungu akinitangulia mbele zake, basi niweze kuwaletea kuachia nufaa au faida hizi zikawatumieni na zikaweza kuwa zinawasaidia miaka na miaka. Hata kama sitakuwepo, basi najua zitakuwa na faida kubwa sana kwa jamii na kwa watu mbalimbali ambao hamfahamu miti na madawa. Basi utakuwa umejifunza, utakuwa umeona picha hii, basi itaweza kukusaidia na utaweza kupata manufaa mazuri sana. Basi ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia nawatakieni baraka na heri nzuri. Basi wasikilizaji wote na ambao mnafuatilia, basi Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi ili wote muweze kupata faida hizi na masomo haya mazuri. Asante sana. Basi naanza somo langu kama ifuatavyo. Mbele yetu nimeleta mnanaa. Mnanaa ipo aina nyingi, ipo miwili, kuna huu na kuna mwingine. Basi leo nataka nikupe faida yake, namna gani unaweza ukatumia mnanaa huu na ukakusaidia katika masuala mbalimbali. Nitakupa faida chache sana, lakini zitakusaidia. Basi kwa kile kidogo nitakuwa nimekitoa, basi na wewe unaweza ukawa umeelewa kwa ajili ya matumizi mengine, lakini mimi nitakupa faida ambayo naifahamu, nitakupa faida chache na zitakusaidia inshallah. Basi unaweza ukapata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za simu. Pia namba hizo unaweza ukazipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890, au pia unaweza ukaziona hapo chini. Pia unaweza ukanipata katika namba yangu ya Kenya alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Pia ni namba zangu za simu. Unaweza ukanipata imo au Facebook. Basi kama ni mgeni endelea kusubscribe na kushare. Basi faida iliyopo hapa, mnanaa wako unauchukua vizuri. Kama una mikosi, una nuksi, mambo yako hayaendi vizuri, basi chukua twanga vizuri uwe unga, basi kuwa unatumia kuoga asubuhi na jioni kwa siku 7, siku 14, 21, basi Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako atafunguka. Pia mnanaa unaweza ukautumia kuua uchawi katika mwili wako, ukatumia kuoga, pia ukatumia kunywa matawi yake na kunywa unga wake, basi unachemka vizuri, tumia kunywa, basi utaondosha uchawi katika mwili wako. Pia mnanaa unaweza ukautumia kusafishia watoto wanaumwa, basi waogeshee watoto wako wanaolilia usiku, au nyumba yako au kazini kwako, basi tumia kuoshea eneo lako la kazi au kumwagia eneo lako la kazi. Pia matunda yake yanatumia kutibu kichaa, unaweza ukamchanjia kichaa, ukaswaga kaunga ukamchanjia kichaa mwendawazimu, basi inamsaidia. Pia kwa yule mwenye matatizo ya kifafa pia ni dawa nzuri sana kuogeshea. Pia matunda yake yanadhibiti wachawi, pia ni kinga, unaweza kukinga katika mji wako. Pia dawa hii sio nzuri sana ukiitumia kwa wingi, inaweza ikakulewesha. Basi ina mambo makubwa na ina mambo mengi. Faidika na elimu chache niliyokupatia. Ukiwa na tatizo basi fika ofisini kwangu, maeneo ya Mwanza, maeneo ya National pale, unaweza ukajipatia dawa nyingi na mambo mengi kupitia pale. Pia unaweza ukajipatia dawa hizi kwa ofisi yangu ya Dar es Salaam ya maeneo ya Banana. Pia unaweza ukafika pale dukani kwetu ukapata dawa nyingi na masomo mengi na vitu mbalimbali unavyohitaji, basi dawa mbalimbali. Basi shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki kwa machache niliyowaletieni, basi awasaidie na mkatumieni vizuri, basi Mwenyezi Mungu awe nanyi. Ukiwa na shida basi Mwenyezi Mungu awabariki sana.